Poa kama kawa.
Kama habari ya mchezo umeonaje leo?
Sawa bwana, habari nzuri na mchezo kwa kweli umekuwa mzuri. Niwapongeze benchi la ufundi na wachezaji kutokana na uchovu wa dabi, lakini timu imefanya vizuri, muhimu pointi 3. Tumefurahia, mechi imekuwa safi kabisa.
Mchezo wa leo umeonaje baada ya kuona kwamba wengi walitegemea mtapata ushindi mkubwa, lakini imetokea mmepata ushindi wa magoli 2-0?
Kama wengi wanamuelewa kocha wetu anakuambia sasa hivi muhimu ni pointi 3. Hayo magoli mengi yakitokea yanatokea. Sasa hivi timu zimejiimarisha hizi. Kila timu inayocheza na Yanga ikifika hapo basi cha kwanza kabisa inaanza kukaa nyuma kwanza. Inahakikisha ifungwe goli nyingi ili kesho na kesho kutwa wa kuepuka mazingira yale ya kuambiwa wazee watano vile masa tunakamiwa sana. Yanga imekuwa timu ya kukamiwa, mtu akifungwa moja mbili kwake inakuwa furaha. Kwa hiyo muhimu pointi 3, sisi tunashukuru kupata pointi 3.
Huoni kama ni mazoea kwamba kila game inayokuja ndogo ikiwakazia hampati ushindi mnono, kwamba baadhi ya wapinzani wenu wanakuona kwamba ni mazoea sasa?
Mechi mbona zipo nyingi? Pamba alipigwa goli 4 hapa Chamanzi. Lakini mechi kama leo tumepata goli 2, moja ya maendeleo yetu kama kawaida, muhimu pointi 3 kama ninavyokuambia. Gamondi anazidi kujiimarisha na kikosi kiko vizuri. Ukiangalia mechi za mfatano mfatano, Jumamosi dhidi ya Coastal Union, kwa lazima wachezaji wacheze kwa pumzi, wahifadhi energy kwa ajili ya mechi inayofuata.
Unafikiri JKT Tanzania walikwama wapi hasa siku hii ya leo mbele ya Young Africans?
Awali cha kwanza walikuja kwa ukalili, wamekuja kwa mfumo wa kuzuia. Mpango wao naona kabisa ulikuwa wapate sare. Ndio maana muda mwingi walikuwa nyuma wanakamia sana mechi, muda mwingi walikuwa wanacheza mchezo wa kuumizana umizana. Mchezaji wetu alikuwa anajitambua nini cha kufanya. Muhimu pointi 3 basi cha kufanya ndio kama vile wamepata kadi nyekundu ile, kwa imekuwa nzuri zaidi, tukazidi kufanya wachezaji wetu waendelee kupumzika zaidi, wahifadhi energy kwa mechi ijayo.
Clatous Chota Chama anatoa assist na anafunga leo. Unaweza kusema mwendelezo wake mzuri unaendelea.
Sasa yule jamaa ni mtu hatari sana na nimpongeze kabisa rais wetu Engineer Hersi kwa kumshawishi kuja kwenye timu yetu, anatusaidia sana. Jamaa yuko vizuri sana, ni mchezaji mzuri na muhimu kikubwa anaisaidia Yanga sana kabisa, yuko safi kabisa.
JKT wanapewa kadi nyekundu.
Wale wacha wapate kadi nyekundu kwa sababu hizi timu nyingi za jeshi ukiangalia Tanzania Prison hawa JKT nani, bora wapunguze punguze washuke shuke daraja kidogo, maana ni watu ambao wanaokamia sana hii mipira na wanaongoza sana kwa ajili ya kuumiza wachezaji wetu. Sasa kadi nyekundu wamejitakia wenyewe, yule kipa yule mpira angeuacha ungeenda ndani asingetokea haya. Kwa hiyo kilichotaka mwenyewe azuie magoli, basi goli alizuia kaja akafunga chama. Kikubwa niwatakie katika mapambano yao mengine, kikubwa tupata pointi 3, tunashukuru kwa hilo.